Program ambayo serikali imeizindua ya kuanzisha utaratibu ama utamaduni wa watu kwenda katika cinema halls. Sasa hivi sinema nyingi ambazo zinatengenezwa zinakwenda kwenye DVD. Ile ina attract mambo mengine kama piracy na kadhalika. Lakini sasa tumeanzisha utaratibu ambao na kesho siku ya Ijumaa kikao cha kwanza cha kamati ambayo tumeiunda kinakaa kwamba kila mwezi tutakuwa tunachagua filamu bora moja ya katika mwezi ule. Ile filamu bora itakuwa itatangazwa na itakwenda kuonyeshwa katika kumbi zote za sinema nchini. Kutakuwa kuna uzinduzi ambao hiyo siku uzinduzi inatangazwa katika vyombo vya habari mbalimbali. Tunatarajia kwamba kupitia viingilio watazamaji kwenda kutizama ile sinema ambayo itakuwa ni Bongo Movie of course, ya filamu ya Kitanzania. Kupitia viingilio, asilimia fulani ya vile viingilio itakwenda kwa mzalishaji wa ile filamu na asilimia fulani itakwenda kwa mmiliki wa ile kumbi. Sasa hii tunataka nini? Kwanza tunataka kuinua filamu za Kitanzania kwa sababu inamaanisha kwamba wazalishaji ama watayarishaji wa filamu watashindana kusudi watoe filamu bora. Sasa na wewe kupitia mafunzo haya tunakutegemea uwe nawe ni mshindani, utoe filamu bora ambayo itashinda kwa mwezi ule kuingia katika hicho kinyang'anyiro na hatimaye kuweza kushinda. Kwa kila mwezi itakuwa inazinduliwa filamu mpya ambayo inakwenda kwenye kumbi za sinema. Na huo ni utaratibu ambao si kwamba tunaanza sisi, unafanyika katika nchi mbalimbali, unafanyika Marekani, unafanyika katika nchi nyingi ambazo zimeendelea kifilamu. Kwa hiyo hiyo ni program ambayo tumeianzisha na very soon tutaanza kutangaza kwamba sasa wenye filamu zao ambazo wangependa zishindanishwe waanze kuleta filamu zao. Sasa hiyo ni faida moja utakayoipata. Lakini faida nyingine, kwa sababu ukitoka hapa na kwenda kuwa mzalishaji wa filamu mzuri, kwa hiyo definitely utakuwa na soko kubwa, utaweza kuuza kimataifa na utaweza kuuza kwingineko. Hiyo iko obvious. Lakini kuna kitu kinaitwa co-productions ambacho tumekianzisha. Yote ni katika serikali kuhangaika huku na kule kuona namna gani tunainua soko la filamu zetu. Tulikutana na wa Nigeria na wakasema kwamba wanahitaji kufanya hizo co-productions, yani uzalishaji shirikishi. Kwa kuanzia watataka hadithi za Kitanzania kati ya 50 mpaka 100 hadi kufika mwezi Juni ziwe zimeshapatikana. Yani film stories ambazo zitakwenda kutengeneza filamu. Tanzania tuna hadithi nyingi sana, tuna story nyingi sana. Tuachane na zile stories za business as usual ambazo filamu ikishaanza tayari umeshajua kwamba itaishaje. Alizaliwa maskini akafa tajiri. Story zile zile. Tuachane na hizo story. Ziko story nyingi sana. Tanzania kuna vitu vingi ambavyo bado havijawa explored. Kwa mfano, nilikuwa katika safari zangu hapa kwenda kukutana na wadau katika mikoa mbalimbali. Nilipokuwa Singida nikawaambia kwamba Singida mnafahamu kwamba kuna nini hapa? Mnafahamu kwamba sanaa ya kwanza ya kuchora duniani ilianzia Tanzania. Imeanzia Singida na Kondoa hapa, hii Central Plateau ya Tanzania hapa. Nafahamu wasema hawajui, kupitia rock paintings, rock arts, zile sanaa za mapangoni zilifanywa hapa Tanzania zaidi ya miaka 45,000 iliyopita. Nchi za Ulaya ambazo tunaziheshimu sasa hivi, sanaa yake ya kwanza kuchora ilifanywa miaka 29,000 peke yake iliyopita. Marekani ambayo tunaona kwamba ndio baba wa dunia imefanywa miaka 8,000 tu iliyopita. Sisi hapa Tanzania tumefanya miaka 45,000 iliyopita. Hiyo ni historia ambayo dunia inaifahamu, lakini si sana. Bahati nzuri mimi ni researcher, ni mtafiti, nimeshafanyia tafiti katika swala hilo na nimeandika kimataifa na watu wanasoma duniani. Sasa ni story ambayo, lakini wangapi wanasoma hizo articles ambazo ni za kitaaluma? Si wengi. Lakini kupitia filamu mtakazokuwa mnazitengeneza zikaenda kusambaa duniani, watu wataitambua Tanzania au Afrika kwa mambo haya ambayo ni mazuri. Ukiwa nchi za nje, kwa mfano ukiwa labda nchi za Ulaya au Marekani, ukiangalia TV Zao. Ni kitu gani wanaongelea masuala ya Afrika? Utakuta wanaongelea sana sana, wanaongelea watoto wanakwashakoo, wanaongelea kuna vita Somalia, kuna vita si wapi. Ndivyo vitu wanavyoongea, wanavyoonyesha kwenye TV. Lakini je, is that what we want to tell the world? Kwani sisi hatuna mambo mazuri ambayo tunadhani kwamba dunia inapaswa ifahamu? Sasa ni sisi watu wa filamu, kwa sababu picha ina nguvu kubwa sana. Picha, yani ile power ya picha ya filamu. Tafuta story ambazo zipo. Kuna machifu wengi sana, chifu Mkwawa, kuna chifu Singida pale, mama alitengeneza, alikuwa anafuga nyuki. Wale nyuki walikuwa wanauma, wanang'ata wazungu tu, na akafanikiwa kuwafukuza wazungu katika eneo lake kwa nyuki. Yule nyuki ukipita wewe huumwi, lakini akija mzungu anaumwa. Ni story ambazo zipo na ni watu ambao vitu ambavyo tumevipuuza sasa hivi kwa sababu tumekuwa so modernized, tumevipuuza, lakini those are stories ambazo mnaweza mkaziingiza katika filamu. Sasa story hizi ambazo ni local stories lakini zinaweza zikauza globally zinahitajika. Kwa hiyo muandae hizo story, na hii program itakapokuwa matured tutaitangaza na mtaleta hizo story zenu kwa ajili ya kuzishindanisha kusudi zitengenezewe filamu ambazo zitatafsiriwa katika lugha za Kinigeria, Kiyoruba, Igbo, Pidgin na kadhalika, kusudi sasa ziweze kusambazwa. Kuna kampuni hii inaitwa Mvivo Cinema, wanataka watumie hiyo platform kuzisambaza, wafanye biashara. Of course wenzetu tunafanya biashara, kwa hiyo wanakuja huku kwa lengo la kutafuta biashara, lakini wakija watukute na sisi tumeshajipanga. Kwa hiyo sasa mafunzo haya yawe sasa ni chachu ya kuwafikisha huko ambako tunakotaka kwenda. Labda nigusie kidogo tu kwamba tunaelekea wapi sasa hivi kwenye upande wa soko la filamu Tanzania kama Tanzania. Hapa katikati miaka ya 2008 kuna watu walikuwa wanaitwa distributors wakubwa, wakina Steps, Mwananchi na kadhalika. Walisaidia sana kunyanyua soko la filamu zetu. Ulikuwa unazalisha filamu, unapeleka, unapewa milioni 8, milioni 12, milioni 15. By then kutokea from the scratch mpaka kufika hapo ilisaidia sana sana sana. Lakini something went wrong hapa katikati. Miaka 2016, 17, 18 tukaanza kushuka chini. Kwa sababu wale wasambazaji wakubwa ambao walikuwa wanalipa hizo milioni 8, milioni 12, in a way wakawa hawako tena katika soko. Wakawa sasa wako wasambazaji wadogo ambaye analipa milioni 2, milioni 3. Sasa kwa sababu na wewe umeshajiingiza katika biashara ya filamu na huwezi kurudi nyuma, inabidi ukubali kilicho mbele yako. Huyu msambazaji anakuita, anakuambia mimi nahitaji filamu hapa na milioni 2 hizi hapa, nataka wiki ijayo iende sokoni. Utafanyaje na ile milioni 2 unaitaka? Utakubali, utachukua milioni 2, utachukua tu timu ambayo kwa haraka haraka mtajikusanya kusanya pale, mnapigana simu, kuna kimeo sehemu njoo, hakuna script, hakuna story, hakuna chochote. Siku tatu umeshamaliza kushuti, mnashuti tu kwenye nani moja location, hakuna hata location manager. Ndani ya wiki moja imeshatoka filamu inakwenda sokoni. Hiyo filamu haiwezi kuwa na quality wala haiwezi kuuzika kokote. Ni kosa ambalo lilifanyika, kosa la kimfumo. Na ndio mfumo, kwa bahati mbaya huo mfumo umeendelea mpaka hivi tunavyoongea. Sasa tunakoelekea sasa ni kubadilisha mfumo. Hiyo modo lazima tuibadilishe. Tufike mahala kwamba tunawekeza pesa nyingi. Unawekeza milioni 200, unawekeza milioni 300, unawekeza bilioni 1 kutengeneza filamu. Unamlipa producer, anakwenda anatafuta directors na nani, wanakwenda location, wanakaa miezi 6, wanatengeneza filamu. Ameshalipwa, hana njaa. Anaweza kulipa maartist vizuri, analipa crew yake vizuri, inatoka filamu pale ya kiwango. Huko ndiko tunakotaka kwenda. Na niseme kwamba kwa sababu sasa tumeshasema tunaelekea huko, milango iko wazi. Kama kuna mwingine yoyote ambaye yuko tayari kufanya biashara hiyo, milango iko wazi, tunaikaribisha. Tunaendelea kutafuta.
Tumeshaongea na baadhi ya watu, tumehangaika, tumesafiri kila mahala mpaka Uingereza, tumejaribu kukutana na makampuni mbalimbali ambayo yako tayari kuja kuwekeza katika soko la filamu. Bahati nzuri baadhi ya makampuni yameshaonyesha interest na tunategemea kwamba muda si mrefu haya mambo yote yatakuwa yamebadilika.
Mimi ni executive producer na mwenye kampuni inaitwa Zamaradi Productions. Huko Kenya sisi tunatengeneza sinema for Maisha Magic East. Unajua mko na Maisha Magic Bongo, alafu Kenya tuko na Maisha Magic East, alafu Uganda wako na Maisha Magic Pearl. Kwa hivyo natengeneza sinema zangu for Maisha Magic East. Nimekuwa kwa industry kwa miaka 13 na nimefanya kazi zile kubwa zaidi huko Kenya. Kwa hivyo niko na experience ya miaka 13 na ni kufunza na wafunza, lakini musema pia tunahusiana, tunazungumza, nitasoma kutoka kwenyu na mtasoma kutoka kwangu. Kwa hivyo na I'm looking forward to fanya kazi tusome pamoja. I'm looking forward tusome pamoja na by the end of the day najua si wote tutakuwa tume benefit.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.